Halo, mimi ni Mwalimu Juvent Paul au Mr. Concepts. Hiki ni kipindi cha swali la leo, ambapo katika kipindi kilichopita tulikuwa na swali moja ambalo lilikuwa likiuliza kwa nini serikali haitaki kuongeza mishahara wala kuwapandisha madaraja baadhi ya watumishi. Sasa kipindi kilichopita kilikuwa na swali hili hili ambalo hatukupata majibu yake, lakini tulipata katika harakati za kujibu swali la namna hiyo, tulipata kujiuliza maswali manne kabla hatujaenda kwenye majibu ya swali hili. Ambapo swali la kwanza nakumbuka lilikuwa linauliza kwamba ulishawahi kuwa na mradi wote ambao umeuanzisha alafu ukamwajiri mtu afanye kazi katika huo mradi. Hilo lilikuwa swali la kwanza, lakini swali la pili lilikuwa likisema, je, ulitumia vigezo gani kupanga mshahara wa huyo mtumishi wako, mshahara wake wa kuanzia kazi? Swali la tatu lilikuwa likisema, je, ulishawahi kumpandisha huyo mtumishi wako mshahara hata mara moja? Lakini swali la nne lilisema, kama ulishawahi kumpandisha mshahara huyo mtumishi wako, ulitumia vigezo gani katika kumpandisha mshahara? Sasa leo ni swali lile lile kwamba kwa nini serikali haitaki kuongeza mishahara ya watumishi na wala kupandisha madaraja baadhi ya watumishi. Kabla hatujaenda kwenye pointi zenye kujibu hilo swali, labda niulize tena au tujiulize swali jingine la tano. Swali la tano linasema, je, ikiwa una miradi miwili, wewe mtu mmoja una miradi miwili, mradi A na mradi B. Kila mradi umeajiri huko mtu, lakini kila mradi ukawa na miradi yote miwili ikawa na mitaji sawa, na hiyo miradi yote miwili ikawa na mazingira sawa ya kibiashara. Sasa mtumishi katika mradi A anazalisha shilingi 40,000 kwa mwezi kama faida, na unamlipa shilingi 100,000 kwa mwezi kama mshahara. Lakini mtumishi katika mradi B anazalisha shilingi 300,000 kwa mwezi kama faida, na unamlipa shilingi 100,000 kila mwezi kama mshahara. Je, inawezekana kuchukua fedha kutoka katika mradi B ambao unazalisha kwa wingi au unazalisha faida kubwa, ukawa unatumia hizo fedha kumlipa mtumishi ambaye anafanya kazi katika mradi A? Inawezekana? Sasa usinipe jibu, baki nalo, lakini kupitia swali ile ambalo tunalijiuliza kwamba kwa nini serikali haitaki kuongeza mishahara wala kupandisha madaraja ya baadhi ya watumishi. Tuendelee. Sasa nitakupitisha katika pointi 12 ambazo hizo pointi 12 zitakusaidia wewe kupata jibu la hilo swali. Nifuatilie kwa umakini na utafakari kila sentensi ambayo nitaiongea. Sasa pointi ya kwanza inasema kila mtu anayeanzisha mradi huwa anaanzisha huo mradi kibiashara na huwa analenga faida ili kujikwamua kiuchumi. Hata serikali hufanya uanzisha miradi kwa utaratibu ule ule ambao mtu binafsi unaweza ukaanzisha mradi ili kujikwamua kiuchumi. Lakini pointi ya pili inasema tunafahamu kwamba unapomwajiri mtumishi yeyote katika mradi wako ukampangia mshahara kiwango kikubwa cha mshahara, yule mtumishi huwa unamwezesha kujituma na kufanya kazi kwa bidii na ufanisi ili akuletee faida kubwa katika mradi uliomkabidhi. Lakini je, una uhakika gani kwamba yule mtumishi unapomwajiri atafanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu na kwa ufanisi ili alete faida ambayo inaendana na mshahara ambao unataka kumpangia kama mshahara wa kuanzia kazi? Kwa namna hiyo utahofu kwamba okay, huyu mtumishi ninapomwingiza kazini kwa mara ya kwanza, utamkadiria kiwango fulani kulingana na wakati huo, aidha mradi unazalisha faida gani ama unatarajia faida gani kutoka kwenye mradi, basi utampangia kiwango fulani cha mshahara yule mtumishi, kwa sababu ndiye mshahara wake wa kuingia kazini, ili kutegemeana na faida ambayo atakayozalisha kutokana na bidii na ufanisi katika kazi, basi unaweza kuanzia hapo ukamwongezea mshahara. Lakini ule mshahara wa kwanza ulianza na kiwango ambacho kisije kasababisha ukapata hasara, kwa sababu haumfahamu, hauna uhakika kama ni mfanyakazi vizuri, ni mwenye bidii ama ni mwenye ufanisi ama ni mwaminifu katika kazi. Basi hata serikali utengeneza upanga uingiza watu katika kazi na kuwapangia mishahara kwa utaratibu ule ule ambao na wewe unaweza ukautumia kumpangia mshahara wa kwanza mtumishi anayeingia kazini kwa mara ya kwanza. Pointi ya tatu inasema Miradi yote inayoanzishwa na serikali nchini hulenga faida ili kuhakikisha uchumi wa nchi unakuwa. Miradi yoyote ambayo nchi huanzisha huwa inalenga faida ili kuhakikisha uchumi wa nchi unakuwa. Hiyo ni pointi namba 4. Mimi ni namba 3. Pointi namba 4 inasema miradi iliyoko katika nchi imegawanywa katika wizara mbalimbali ili kuiwezesha ile miradi kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Imegawanywa katika wizara mbalimbali. Na hapo ndipo tunapopata wizara mbalimbali. Kwa mfano katika nchi yetu tutapata wizara ya elimu, tutapata wizara ya afya, wizara ya mali asili na utalii, labda wizara ya nishati na madini, wizara ya ulinzi. Hizo zote wizara ni kama miradi ambayo kila mradi serikali imeuanzisha ikiwa inafahamu ndani ya huo mradi kuna faida ambayo inatengenezwa ili kukuza uchumi wa taifa, ili kukuza uchumi wa taifa. Sasa pointi namba 5 inasema kila wizara imepewa mtaji kwa ajili ya miundombinu, vitendea kazi na mishahara ya watumishi. Kila wizara imetengewa fungu, imetengewa fedha na ikapewa kama mtaji kwa ajili ya miundombinu, kwa ajili ya vitendea kazi, kwa ajili ya mishahara ya watumishi wale ambao watakuwa wameajiriwa katika hiyo wizara husika. Point namba 6. Kutegemeana na faida inayotarajiwa, serikali kwa kushirikiana na wizara husika hupanga kima cha mishahara ya watumishi, vigezo vya kuajiri na vigezo vya kupandisha mishahara na madaraja. Kwa hiyo serikali hukaa pamoja na wizara zikatathmini kusema kwamba kutokana na uwekezaji tuliofanya katika wizara fulani tunatarajia faida kiasi fulani. Kwa hiyo huo mini faida ambayo wanaitarajia huwaongoza kwa pamoja kufikiria na kutafakari, tuajiri watu kiasi gani? Tunahitaji mtaji kiasi gani kwa ajili ya miundombinu, kwa ajili ya vitendea kazi, kwa ajili ya ajira. Je, tuajiri watumishi wangapi? Tuwaajiri wale watumishi kwa kima cha mshahara, yani mshahara wa kuanzia kiasi gani? Hivyo ndivyo inavyokuwa katika kupanga taratibu za kuingiza watumishi katika ajira kwa kuzingatia hiyo wizara ama huo mradi unatarajiwa kutengeneza faida kiasi gani. Point namba 7, faida itakayozalishwa ndiyo itakayopelekea mwajiri kuongeza mishahara kwa watumishi wa wizara husika. Faida ambayo itatengenezwa baada ya watumishi kuingia kazini, faida itakayotengenezwa katika hiyo wizara ama katika huo mradi husika ndiyo itakayopelekea mwajiri kuongeza mishahara kwa watumishi wa wizara husika. Pointi namba 8 inasema hivi, faida itakayozalishwa inategemea sana ujuzi, ufanisi, juhudi na uaminifu wa mtumishi mmoja mmoja katika hiyo wizara. Faida itakayozalishwa katika ile wizara ama katika huo mradi husika inategemea sana ujuzi, ufanisi, juhudi na uaminifu wa mtumishi mmoja mmoja. Point namba 9. Kadri watumishi wanavyozalisha kwa bidii, ufanisi na uaminifu kupitia ujuzi walionao, wanatengeneza zaidi kipato kikubwa katika kapu la wizara yao. Hiyo ni point namba 9. Point namba 10 inasema ongezeko kubwa la faida hupelekea serikali kuidhinisha nyongeza ya mishahara kwa watumishi wa wizara husika. Point namba 11 inasema wizara ambayo watumishi wake wanafanya kazi kwa bidii sana, faida katika kapu la wizara yao huwa kubwa sana, na hivyo huwa ni rahisi kwa mwenye wizara au yule mtu aliyekabidhiwa wizara kuiomba serikali kuidhinisha mishahara mikubwa kwa ajili ya watumishi wa wizara husika. Kwa hiyo faida inapoongezeka katika kapu, mapato yanapoongezeka katika kapu la wizara husika, basi umwezesha ama humpa hamasa yule mtu aliyekabidhiwa ile wizara kuisimamia, kuiomba serikali iidhinishe mishahara mikubwa ambayo yeye atakuwa amependekeza kwamba kulingana na faida ninayoipata katika wizara yangu, ninaomba serikali iniidhinishie mishahara ya watumishi kiasi fulani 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 fulani. Point namba 12. Wizara inayofanya kazi kwa bidii kubwa Na kuzalisha faida kubwa, mapato yake hayawezi kutumika kulipa mtumishi ama kulipa watumishi wa wizara ambayo watumishi wanafanya kazi kivivu na kuzalisha faida ndogo. Kama kuna wizara, wale watu katika wizara hiyo, watumishi katika hiyo wizara wanafanya kazi kwa bidii kubwa, wanajitumikisha, wizara hiyo inatengeneza faida kubwa. Usitegemee kwamba serikali iko tayari kuchukua fedha kutoka katika hiyo wizara ambayo watumishi wake wanafanya kazi kwa bidii kubwa, ikazichukua kuleta katika wizara ambayo watumishi wake wanafanya kazi kivivu na kutengeneza faida ndogo, eti iwaongezee mishahara. Hiyo haitaweza kutokea. Na ndio maana tukaulizana ile swali la tano lililokuwa likisema, ukiwa na miradi miwili ambayo ina mazingira yanayofanana ya kibiashara na mitaji inalingana, mtumishi mmoja katika mradi A anazalisha faida ndogo na yule mwingine anazalisha faida kubwa. Je, utachukua fedha kutoka katika ule mradi unaozalisha faida kubwa uje kumlipa mtumishi katika mradi ambao yeye mtumishi anafanya kazi kizembe na kusababisha mapato katika mradi yanakuwa madogo? Nifuatilie katika kipindi kinachofuata, utajifunza mambo mengi kutokana na hili swali, kwa nini serikali haitaki kuongeza mishahara ya watumishi ama kupandisha baadhi ya watumishi madaraja. Asante sana kwa kunisikiliza, asante sana kwa kunitazama. Bye.